Hivi ushajiuliza watu wa Ulaya kwa nini tunapenda sana kuongea na watu kwenye simu Bongo? Kwa sababu ni hapa hii. Umeona Ulaya bwana. Hasa angalia saa 7 mchana hii. Na sasa hivi natembea barabarani nazurura, niko peke yangu mtaa mzima. Yaani peke yangu, kila mtu yuko ndani saa 7 mchana. Unaona kule mpaka huku niko peke yangu mtaa mzima. Ndio maana sometimes watu wanatucheka, oh, watu wa Ulaya mna depression. Kweli tuna depression. Yaani kuishi huku sikwambie mtu yani. Angalia. Si umeona mtaa ulivyopoza? Eh? Yaani pale ndo watu wanashuka na gari yao. Angalia kule mbele. Kweupe pwe. Alafu sasa kwa nini tusiwe na hasira hasira za karibu? Kama muda wote kama hivi tuko wenyewe yani. Unatembea barabarani, hamna mjomba, hamna shangazi, hamna bibi wa kwenda kumsalimia. Hakuna nani. Unatoka unaenda kufanya zako shopping ya misosi kama hivi, eh? Alafu unarudi zako ndani huko mwenyewe, yani unatembea kama chizi. Watu unakutana nao kazini tu. Lakini ukiwa nyumbani kama hivi, yani ni boring. Sasa kwa nini tusiwe na depression jamani? Kwa nini Watanzania tusiwapigie simu? Eh? Yeah, msifanye masiara. Tunaona mtaa mweupe pie. Saa 7 hii mchana hii. Hakuna watoto wanaocheza nje wala kila mtu yuko ndani na madirisha amefunga, yani tafalani vurugu vurugu. Alafu tukose kwa depression. Watu wa Ulaya tunahitaji kufa nini unasema? Tunahitaji kufarijiwa. Kuishi mbali na nyumbani sio mchezo. Eh.